Wewe ni mtu mkubwa. Unafanya mpaka tunasituka. Kora, and big up to Simple Simple Boy alifanya wedding yake on Saturday. We pray for amazing marriage, of course, you and your beautiful wife. God bless sana.
Yes.
Kuna conversation ya wase before watoe project. Wanatu prepare, wanatuchangamsha, unfollow, follow, Iyanii unfollows, Dufla insults.
Yeah. Oh, wanasema Dufla. Yes.
Kumbe ni project inakam.
Yes.
Lakini Donjo mliangusha. What is your thought on kikis and all those things?
Ni kitu fiti kama inakuakia. Kama inakuakia. But for me I believe unaona kama Donjo sasa iko 10 million. Donjo Maber iko 10 million.
Shout out for that.
In 2 months. Unaona? Na hakuna ati story ya kiki. Tumekuwa tu tukifanya ku talk to the right people. Napigia Ofweneke, namwambia Ofweneke, man. Kama hiyo vibe imekubamba, make sure manzi umeweka pale kwa radio, cheza, napigia Mwakideu, napigia nani, TV47, unaelewa?
Cheza. Ni kusukuma na legitly.
Like hivyo.
So project inaweza enda bila kiki. That's what you're trying to say.
I swear. Inaenda. Sio Ofweneke Maber, Donjo Maber tumeitoa tu. Actually tulikuwa tuli have a conversation of 1 hour plus before tutoe hiyo ngoma because I was feeling manzi, hey, tumeitoa hii pa. Niko sasa tulikuwa na hiyo back and forth that hey, mimi na feel tuache kwanza. Alafu hiyo time kulikuwa na history ya maandamano nini protest, nikasema hey, mimi na feel kwanza saa hii tutulie. Lakini Rashid akasema, the manager akasema wacha tutoe hii ngoma. Hii ni ngoma ya Wakenya. Hii tukitoa hii ngoma itabamba Wakenya.
Wacha iende.
Wacha tu iende. So manze tuliweka promo Thursday na Friday tukadrop ngoma.
Bro, nakwambia niliona hiyo bro nikasema hii. Nikasikiza mara ya kwanza, mara ya pili, Mara ya tatu.
Ndio hiyo.
Nikasikia hapa penye tu nimeshima zile dancing style. Leo ndo nimeipata mara ya kwanza.
Na nimeona umeipiga.
Nimeipiga, but unajua kuna kitu ya wase wa suti na kitu na wase mse wa suti
Umeiona sana eh?
Ah.
mwenye amevaa miwani.
Hapana.
Wewe tulia ufu.
Tulia buda.
Nikitupak.
Tulia. Ah.
Nikitupak.
Ni ile design ya tumepack tu hapa.
Nimepack tu hapa mpaka watu wana situka.
Tupac. Sitoka.
Ay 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 mtu wanga. Rumors. So rumors ndio ilikuwa itokea kwanza before.
Tulirecord Rumors time mimi naenda kurecord verse yangu ya Donjo Maber. Sio time tu tulirecord the same time ndio tulikuwa tuna record Rumors. So after tumerecord Rumors, nilikuwa naona hata ma comments wase akisema mbona ametoa ngoma au nafikiria maybe itashika kama Donjo Maber.
Donjo Mabere.
But it is not about that. It is about kutoa doba kali. Sasa tungekosa kutoa ngoma kali kama Rumors tubaki naye studio.
Ifanye nini? Kwa nini ina hit kwa vyombo?
Ifanye nini studio? Tutakuwa tunasikiza tu mimi na
Sauti ya Ground, Sabato ndo yeye niliona kwanza alikuwa amepush hiyo agenda sana. Yeye na Xtian ndio nilikutana nao kwa TikTok. Wakisema ati hapana. Hii ange si Xtian Dela, si ni Xtian.
Xtian ni nani? Xtian ni nani? Ule msee alikuwa anafanya hizi manini hizi hapana.
Ni wa
Ida
Hizo ni ule msee alikuwa anadoingi mavitu fulani,
tingisha. Time ya COVID.
yule msali hit time ya COVID.
alikuwa anadu zinaitangwa hizi ma video zenye ni mbaya za kufanya hizi zina
Pasa pasa.
Nya center.
nya center. Ule alikuwa hizo alikuwa anafanya.
Alikuwa anafanya hiyo.
Sasa huo ni mtu wa kusema kitu. Huo ni msee unaweza msikiza kweli? Msee alikuwa anadu vitu kaa hizo. Si, na akaisha.
Anaitwa
Basi akona right, I mean, akona right of opinion. It's within the constitution.
Hiyo si opinion, hiyo si opinion. Hiyo ni kuhate.
Na sauti ya ground.
So kitu tunaweza sema wacha kuspread hizo rumors. Elewa, hizo ndio kitu tunaweza mwambia. Because cheki, Ofweneke, listen.
What's up?
Ofweneke ni kama ukama hapa ufanye episode fulani kama hivi. Sasa issue yako ni live. Sasa ukamse ufanye show kama recording. Ufanye show episode moja safi. Alafu useme juu ulitoa hiyo ingine ikashika. Sasa utatoa hii ingine juu ile ilishika.
Hiyo show ikae hapo.
Baki hapo. Hiyo ina make sense kweli?
Because I saw them, I saw Xtian talked about it. Sauti ya Ground, Sabato pia aliongelea about it.
Alikuwa wanasema nini?
No, I think they were saying either was msifanye collab mob ama muipatie time Donjo Maber ni kwanza.
Ngoma imefika 10 million Ofweneke.
Nitoka ifike 100 million.
Watashituka.
Oh, Donjo Maber. Ah, wewe ni ng'ombe. Ladies and gentlemen, Hosting the one and only Kenya's own king of dance. I'm telling you, the one and only Dufla Diligon, live on DrOfwenekeTonight. We will see when we come back to the break. We need to know, akitoka huko ushako kwao huko juu, alikuja na hizo mang'ombe, hizo mangamia, ama alikuja na gari? We need to know that when we come back after the show. This is DrOfwenekeTonight.